Tuangalie andiko lingine, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wake wa 7 mpaka wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Yule ambaye wewe unamchagua awe babako sasa, kumbuka alikuwa mbinguni, alishindwa akatupwa. Sasa kama yeye katupwa na umemchagua awe baba yake, unaona umechagua upande sahihi? Ndugu yangu, umechagua upande mbaya. Badilika sasa. Acha tusome andiko lingine, Wagalatia 3 mstari wake wa 19 mpaka 21. Wagalatia 3 mstari wake wa 19 mpaka 21. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi, aliamrishwa kwa mtumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe ni mjumbe kwa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, torati haipatikani katika ahadi za Mungu? Asha! Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezekanayo kuisha, yaani haki ingelipatikana kwa sheria. Amen.